William, mimi ni mmoja kati ya vijana ambao tunafanya biashara hapa stendi na ni mwenyekiti wa vijana wote wafanya biashara hapa stendi, wote vijana wote. Utaratibu ni kwamba manispaa bado haifuati sheria na utaratibu ambao wao binafsi wameupanga. Kwa sababu gani? Walituahidi kwenye kikao kile ambacho tulikaa na Mheshimiwa Makonda kwamba watapunguza kwa kila kibanda kodi ya shilingi 50,000 50,000 kwa kila kibanda, lakini bado utaratibu haujafuatwa mpaka sasa hivi tunavyozungumza. Na bado wanakuja wanafunga maduka na bado kodi haijapungua. Na kama mtu akifungiwa duka na kodi bado haijapungua, maanake utaratibu wewe kulipa ya nani deni ambayo anadaiwa ni mgumu sana. Kwa ninachoomba uongozi wa manispaa kuanzia leo hii ambao sisi tumeamua kufunga maduka, wakae watupe jibu kufika kesho kutwa tupate jibu ambalo limekamilika. Kodi wanapunguza au la wapunguzi. Nafikiri tumeishia hapo. Asanteni sana. Tutafunga kwa muda usiojulikana. Ni muda usiojulikana. Wanadai kodi za miezi na miezi iliyopita na zingine bado hatujalipa, lakini pia tunafungiwa maduka. Na wakati huo bado hawajapunguza ile kodi ambayo tuliahidiwa na Mheshimiwa Makonda kwamba watapunguza kwa kila kibanda kwa shilingi 50,000 50,000. Kwa hiyo sisi tulichokiamua ni kwamba hatutafungua maduka mpaka watakapotuletea majibu yaliyo sahihi. Kodi wapunguze na tulipe kwa wakati. Basi.
Kodi tulikuwa tumepanga juu na chini kwenye reti ya kawaida tupunguze shilingi 50,000 juu na chini shilingi 50,000 hivyo hivyo, lakini hilo jambo mpaka sasa wafanyabiashara hawa wanasema halikufanyika. Kwa hiyo bado tuna rai ya kuitaka halmashauri sisi kama madiwani iendelee kusimamia taratibu kupunguza predicament, madhila ya hawa watu. Ukiangalia biashara ya stendi kidogo imekuwa changamoto. Kwa hiyo kodi ile kiukweli ni kubwa, na mimi Juma Raibu naunga mkono jambo hilo ipunguzwe kama tulikubaliana kwenye mkutano wa hadhara wa mjumbe wa kamati kuu ya CCM Taifa.
Kwa jina naitwa Seif Rashidi Kigasa, mfanyabiashara wa jengo kuu la stendi Moshi. Kilichotulazimu kufunga maduka ni kodi. Kodi ni kubwa sana. Tumejaribu kupambana, kulalamika sehemu mbalimbali. Akaja katibu mwenezi wa chama Paul Makonda, tukazungumza, tukapeleka malalamiko yetu. Baada ya kupeleka malalamiko, tukakaa na uongozi, wakasema kwamba watatupunguzia shilingi 50,000 kwa kila kibanda kimoja. Lakini lile tangazo la Makonda alivyotoa yale maagizo ni kama hayakutekelezwa, na bado manispaa wanaendelea kufungia wafanyabiashara vibanda, japokuwa hali ya kodi ni ngumu sana na hali ya maisha ni ngumu, biashara ni ngumu, lakini kinachotuumiza kikubwa ni kodi. Kodi imekuwa kubwa sana. Tukaomba manispaa jaribu kuangalia namna ya kutupunguzia hata ile 50,000 ambayo mwenezi ameahidi kutupunguzia. Na wao pia walikubali, wakasema mwaka wa fedha ukianza watatupunguzia ile shilingi 50,000. Lakini mpaka sasa hivi ile 50,000 haikupunguzwa, bado wanaendelea kufunga vibanda vya watu. Bado vibanda vinaendelea kufungwa na biashara hakuna. We mtu leo hajafanya biashara, hajafanya kazi, unamdai kodi, badala umpunguzie ili aweze kulipa ile ya awali, hajalipa ile ya awali, bado unaendelea kumuongezea tena mzigo mwingine wa kumfungia. Unapomfungia kibanda, ina maana hawezi kupata tena kodi nyingine ya kulipa, kwa sababu unapomfungia mtu biashara yake ni kwamba hawezi kufanya kazi tena. Ukiniachia wazi, mimi napambana nafanya kazi, at least hata niweze kupata chochote kitu nilipe. Lakini unaponifungia ina maana kwamba ile ya nyuma sikulipa, bado unaendelea kunifungia, ina maana sitaweza tena kulipa kodi. Hilo ndio tatizo linalosababisha sisi leo tumeamua kufunga maduka, kwa sababu kodi imekuwa kubwa sana, na ndio kilio cha kwetu, na biashara ni ngumu sana. Kwa hiyo tunaomba viongozi wa juu muangalie hili swala. Sio sisi tu, ni sehemu nyingi sana watu wanalalamika, wanaumia. Hili limekuwa kama ni janga la taifa. Hili ndio tatizo.
Hatima yake ni nini?
Hatima yake ni viongozi wa juu waangalie namna kutusaidia sisi wafanyabiashara wadogo wadogo stendi.
Na endapo hawatawasaidia, endapo wataendelea kunyamaza kimya.
Waangalie. Naam. Sisi tutaenda kuendelea kulalamika kwa sababu wao ndio wanatakiwa watuangalie, kwa sababu sisi tunafanya biashara na wao. Wao wanaweka miundombinu, sisi tunafanya biashara. Sasa kama wao miundombinu yao wametuwekea wananchi tufanye biashara, kama wanatuumiza sisi kama wafanyabiashara, ina maana sisi watafanya biashara na nani? Na sisi ni wananchi wa Tanzania, watakuwa watuangalie kwa jicho la pili kwamba hao watu kilio chao ni nini, ili waone namna gani wanatusaidia kama viongozi.
Biashara stendi hapa, kilichosababisha tukafunga maduka ni sababu ya kodi ambayo mwenezi alitupunguzia, mwenezi taifa ambaye alifanya mkutano wake hapo akatupunguzia hiyo kodi, ndio tunayolalamikia na ndio imesababisha tukafunga maduka hapa.